Shukrani zetu kwenu kwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa shughuli nyingi anazozifanya hususan Mavanga Sekondari, kwani tumeletewa fedha nyingi kwa ajili ya madarasa, tumeletewa fedha kwa ajili ya maabara, tumeletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana. Kwa kweli ni makubwa ambayo tunayashuhudia kwake. Kwa hatuna budi kusema Mama Samia
Mitano tena.
Basi, lakini kwa namna ya pekee pia tuwashukuru nyinyi ngazi ya mkoa kwa kuona hapa ni mahali sahihi kwa mwaka huu, hususan chama kinapofikisha miaka 48. Tunawakaribisha sana na tunashukuru sana kwa kutuona kwa namna hiyo. Kwa tunashukuru pia kwa zawadi hizi ambazo mmetuletea. Tunaamini kwa hotuba zote mlizozitoa, kwa maelekezo yote mliyoyatoa na mafunzo yote yanaambatana na zawadi hizi ambazo mmetuletea. Sio tu kwa ufaulu tulioufanya, bali tutatumia karatasi hizi kujikumbusha yale yote mliotuelekeza juu ya ushoga, unyanyasaji wa kijinsia na malezi yote kwa ujumla. Lakini hizi karatasi ndio tutatumia peni hizi kuandika hayo mlioyasema, na ili yakae vizuri kwenye mstari tutatumia rula hii kunyosha kwamba yanyoke kwa namna mlivyoyataka. Kwa mada zenu na hivi vitu ambavyo mmetuletea kimsingi vinaambatana na vitakuwa ni fundisho kubwa kwetu. Basi kwa udogo sana tumeandaa kazawadi kadogo kama shule, kama stafu, kama wanafunzi kwa chama, kwa haya yote ambayo mmetufanyia. Kwa niaba ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, tunaamini ndio nyinyi hapa mnatembea, ndio majembe yake. Basi tumewaandalieni zawadi ndogo, tunaomba tuwakabidhie.
Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea miundombinu especially majengo ya mabweni, kwa sababu tulikuwa tunatoka kilomita nyingi kutoka tunakotokea sisi nyumbani mpaka hapa shuleni. Hivyo ameturahisishia, tunaweza kusoma vizuri na kutumia ule muda wa jioni kujifunza vizuri. Kwa niaba ya Mama Samia, hii keki, yaani kwa niaba ya Mama Samia itakiwa tumkabidhi Mama Samia. Kwa niaba ya Mama Samia mnakula nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio wasaidizi wake.
Basi kama alivyosema head girl wetu, mwanafunzi wetu, tunaomba tukukabidhi mgeni rasmi kwa niaba ya Mama Samia.
Twende Mama Samia. Mama Samia. Acha we.
Baada
Hebu bwana nzima.
Kwamba lengo na madhumuni ya siku hii ya leo, lengo kubwa ni kumaadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambayo Chama cha Mapinduzi kilizaliwa kama mnavyosema tarehe 2, tarehe 5 mwezi wa pili 77. Lakini uko taratibu kwenye chama. Utaratibu wa kwenye chama, chama kipo na jumuiya zake zipo. Kwa hiyo chama kilitoa maelekezo na maagizo kwa jumuiya ya wazazi na jumuiya zingine. Kwa hiyo jumuiya zetu zilianza, UWT walianza, ndio maana naona tuko na katibu hapa wa UWT. Walianza juzi. Jana ilikuwa ni umoja wa vijana, wamefanya jana. Leo ni umoja wa wazazi. Kesho kutwa ni chama chenyewe kinafanya kwenye wilaya hii hii. Sasa cha ajabu, Ambacho hata mimi mwenyewe binafsi ninashangaa, ninamshangaa Mungu. Hata nyinyi wenzangu wa Mavanga nataka kushangaa. Maadhimisho haya ni ya mkoa. Lakini tulivyokaa kwenye kikao cha kamati ya utekelezaji tukakubaliana kwamba kwa nini tusipeleke Ludewa. Tulivyokubaliana kwenye kikao kile cha kamati ya utekelezaji hakuna aliyebisha. Maanake ni mpango wa Mungu. Tukakubaliana kwa pamoja tukaja kufanyia Ludewa. Tukashusha maagizo kwenye wilaya kwamba wilaya na wenyewe wanataka kufanya maadhimisho. Tukasema hapana, sasa tuungane, tufanyie wapi? Wakasema Mavanga. Sasa Mavanga tujipige makofi. Kwa hiyo jambo hili ni kubwa sana. Lakini tukafuatilia kwa nini Mavanga? Wakasema hapana, Mavanga ndio imeongoza kwa ufaulu kwa wilaya ya Ludewa. Hongereni sana. Hongereni sana. Tena tupige makofi kwa nguvu. Pia niwapongeze sana walimu kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ya kutoa elimu nzuri kwa watoto hao. Hatimaye mmeongoza kitaaluma. Mungu awabariki sana. Na mmesema jana mlikuwa mnakifanya mkiwa mkijipongeza, wengine wamechelewa chelewa. Sasa sijui walikuwa sehemu gani, atatuambia hapa katibu. Walikuwa sehemu gani mpaka wakachelewa. Na mimi nafahamu kwamba ukisherehekea sana mpaka unaweza ukachelewa, maana unapitiliza zaidi. Mavanga hoye. Mavanga hoye. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu. Sana tena sana. Kwa hiyo jukumu kubwa la jumuiya ya wazazi, kama alivyotangulia kusema wengine, ni masuala ya kutoa elimu. Ni swala la elimu, malezi na maadili. Ndio haya ambayo tumeyafanya. Kwamba tukakubaliana ni vema zaidi kwanza tutembelee kwenye shule hiyo ambayo shule imefaulisha watoto vizuri. Lakini kwa sababu tunashughulika na masuala mazingira, ndio maana umeona tumepanda miti kwa ajili ya kuhamasisha wananchi ili wapande miti, kama anavyosisitiza rais, makamu wa rais, kwa ajili ya mazingira. Kwa hiyo jukumu kubwa la sisi wazazi ni kuhamasisha kuhusu swala la mazingira. Ndio maana unakuta tumepanda miti. Jambo lingine la maadili. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wa mada wametembea mule mule ambako tunakotakiwa kutembea kama wazazi.